Dhidi ya Pamba nitatoa zawadi.
Ehe. Zawadi hiyo kwa Ehe.
Zawadi yenyewe ni moja. Red for love. Latifa shika.
Sasa nitaishikaje?
Ah, wewe utajua mwenyewe utafanya. Sasa ngoja njoo kwanza. Eh?
Mwanzo mbona Haji? Tuambie furaha yako, maana umefurahi kweli kweli, goli la jioni. Imekuwa ni kama ni weekend ya jioni kweli kweli, magoli yamekuwa yakifungwa dakika za jioni. Tuambie furaha yako mara baada ya mchezo.
Kwanza tunamshukuru Mungu. Mchezo umeisha salama na tumeweza kupata matokeo. Hilo ndio jambo ambalo lilituleta hapa kuweza kupata matokeo ya alama tatu. Na good news tumeweza kupata matokeo. Na mchezo ulikuwa mgumu. Kila mtu ambaye alikuja hapa ameona Pamba walikuja wakiwa wamekamia sana. Lakini wanaamini mchezo ulikuwa kupush kwa ajili ya kupata alama. Lakini unapokuwa KMC Complex unatakiwa uwe mvumilivu, chochote kinaweza kutokea. Walijitahidi kukaa nyuma, walicheza kwa mipango mpaka mwisho kuona wanaweza kupata nini, lakini mwisho wa siku tuliweza kupata goli na kuweza kupata alama tatu. Kwa sisi ni kitu kikubwa sana, tunajiandaa sasa kwa ajili ya michezo inayofuata ya ligi kuu. Leo tumefikisha alama 18. Tumesogea kidogo kutoka eneo ambalo tulikuwepo, tuko katika eneo baya. Tumesogea kidogo, tunaamini tunaendelea kupush mpaka mwisho wa msimu na leo tutakuwa katika eneo zuri zaidi.
Tuseme ndio mwanzo wa ile KMC ambayo ilikuwa inatembeza vichapo kwa kila timu ambayo inakutana nayo.
Rasmi tumeanza ligi leo. Leo ndo tumeanza ligi na tulikuwa tunajiuliza usipomfunga Pamba unamfunga nani? Anza kumfunga Pamba, anza zile timu za chini chini zile kote, piga piga zile. Keni piga, Kagera piga, Pamba piga. Wote nimepiga Pamba, nimepiga Keni, nimepiga Kagera Sugar. Kwa hiyo hizo timu za chini chini zote Tanzania Prison piga. Hakuna timu ambayo iko chini yetu ambayo imetufunga. Na tunajiandaa sasa na mchezo mwingine mgumu kweli kweli dhidi ya Coastal Union. Michezo yetu mara nyingi tunakutana na Coastal Union ni rahisi, inakuwa michezo migumu na tunaamini tunakwenda, nadhani itakuwa Arusha, tunakwenda kupush dhidi ya Pamba na kuweza kupata matokeo pia katika uwanja wa ugenini. Nadhani tukipata alama nyingi zaidi kwenye viwanja vya ugenini itatufanya tumeweza katika eneo zuri zaidi.
Tumzungumzie kocha Kali, alianza akiwa chini, taratibu ni kama anaonekana kupanda. Ndio mwanzo tuseme.
That is football. Mwalimu anapoingia kwenye team for the first time lazima struggle namna anaweza kupenetrate zile mbinu zake, na mwisho wa siku inafikia moment wachezaji wanamuelewa na wanaweza kufanya kitu, na so far so good, timu imeanza kucheza kwenye good rhythm na tunaamini tutakwenda kuendelea, tutaendelea kupush kwa ajili ya kufikia malengo ya club.
Waambie timu zile ambazo mtakwenda kukutana nazo kuanzia hivi sasa, zungumza nazo.
KMC ndio imeanza ligi leo. Watu wakawa wanatuona vile ligi imeanza leo.
Mnashegea Masanza amekusimanga sana, yaani kwamba umekonda, umeisha vibaya mno.
Masanza. Sina cha kusema kwa Masanza. Tukutane uwanjani. Nadhani baada ya Arusha nitarudi hapa na atakuwa Masanza. Baada ya Arusha dhidi ya Coast, mchezo utaofuata utakuwa hapa KMC Complex dhidi ya Singida Black Stars. Kisasi kitalipwa na hii mechi nasema ni revenge game, ni mechi ya kisasi.
Zungumzia pia mchezaji bora wa
Alex Masudi is the best player, mmoja wa wachezaji ambao mimi kama afisa habari nimejivunia kumuona tangia akiwa Coastal Union, Alliance nyuma mpaka amekuja KMC. Kitu ambacho nafaa nimekuwa sehemu ya watu ambao wamewahi kufanya nao kazi. Siku moja nitawaambia watoto wangu nimekuwa na mchezaji mmoja anaitwa Alex Masudi Msonga, ni mmoja wa fullback bora ambao wamewahi katika ardhi ya Tanzania.
Mashabiki wa KMC.
Waje kwa wingi, wasiendelee kukata tamaa. Hii timu yao wanatakiwa watushike mkono tunapokuwa tumepotea na pale tunapokuwa tumepata matokeo.
Asante sana.
Nashukuru sana.